Unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo.
Kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally imeonekana kumkera sana Haji Manara. Bana, na imeonekana kumgusa na kumghadhibisha na kuamua kuandika hisia zake za dhati kwa kile ambacho kimeweza kutendeka siku ya jana. Tukumbuke klabu ya Simba siku ya jana iliweza kufanya press ambayo ilikuwa ikiongelea kuhusiana na swala zima la Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika Agasti 6, mwezi unaweza kuja mwaka huu, na ni kilele ambacho kinaenda kuadhimishwa siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Sasa kuna kauli ambayo jana Ahmed Ally aliweza kuisema. Tunajua kila mmoja anakuwa na namna yake ya kusherehesha katika klabu yake. Sasa hii kwa Ahmed Ally imeonekana kama imekuwa kero na imeonekana kama kudisrespect vile. Kupitia ukurasa wa Haji Sunday Manara ambaye aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, ameweza kuandika ujumbe huu ambao unasomeka namna hii na clip ambayo ilionekana ambayo aliongea katika press hiyo. Aliweza kuandika na kusema kwamba hiki ni kiwango cha juu cha disrespect kwa football yenyewe. Na kila nikikumbuka Ally Kamwe akamtagi pale alivyoshambuliwa kwa kile alichosema juu ya Mgunda. Anasema ha ha ha. Okay, akaonyesha pale kucheka, akaendelea kusema kwamba tuendelee kutekeleza na kukubali kurekebishwa. Manake leo mchezaji atafute bwana. Akaandika kitu kama hicho. Akaendelea kusema kwamba wachezaji wetu mmesikia hii, tukutane Tanga kwenye ngao inshallah. Akaweka na emoji za kushukuru pale. Lakini ukiangalia katika uwanja wa comments, wengi wamekuja wamecomment na kuambia sasa hapo kataja mchezaji au ka promote tu. Watu wengi wamekuja kucomment na kuonyesha kwamba alichokisema Ahmed Ally kwamba sio kibaya, yeye ameweza kutaja tu wachezaji, yani yeye ameweza kupromote, hajamtaja mchezaji. Wengine wakasema sasa hii ni ile kuita mwenzio takataka. Umeona bana. Sasa wengine wakawa wanakumbushia ambayo ameshawahi kuyasema, lakini yote na yote hajaishia hapo. Akapost tena picha nyingine mapema leo ambapo ameandika kwamba namna hii, morning Tanzania, morning Young Africans. Akaendelea kusema kwamba tutajibu uwanjani na tutajibu kwa vitendo. Shikeni maneno haya. Tutafumua kila rinda lililo hai au lililokufa. Umeona bana kwamba wapo radhi kufumua rinda lolote ambalo litakuwa lipo hai au limekufa, manake timu yoyote ambayo itakuwa iko mbele yao, wako yani wataifumua kwa namna yoyote ile. Ameweza kutamba namna hiyo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Na akaendelea kuandika pia, nitaweka tena hii posti leo, hii posti ya leo maana yake baada ya ngao ya jamii kule Tanga, unless wajivunje kwa Singida. Maana yake hapa anawasema Simba kwamba hii posti ambayo ameiweka leo atairudi tena kuiweka pale ambapo watakuwa wameshashinda, maana yake wameshachukua taji la ngao ya jamii bana. Hatujui bana, unajua kila mtu ana misemo yake, tutasemaje hatujui, lakini Zuberi maana yake uwanjani ndo patakapoongea, pichi siku zote ndio inayoongea. Akaendelea kuandika kwamba kila mbanapua na mwenye kishwarara asubuhi asubiri majibu ya wananchi kule Tanga. Umeona bana. Kwa akasema namna hiyo. Kwa hiyo ukipita hata uwanja wa comment, wengi wamekuwa wakimcomment vibaya, wengine wakimwambia umeamka tu na kuamkia Yanga, vitu kama hivyo. Lakini ndio mambo ambayo yanaweza kujiri katika sasa katika soka zima, katika burudani nzima ya soka. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, nilikupa update zote ambazo zinajiri katika kiwanda kizima cha burudani, kiwanda kizima cha soka. Usisahau kusubscribe, like, onyesha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.